Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tuongeze utulivu. Kalima ya makaribisho, Sheikh Muharram Mziwanda. Wakati huo Zainul Qadiria mjiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Nimetumwa na mzee wangu, shekhe wangu, niwakaribishe, lakini kwa masharti niliyopewa na kwa namna nilivyoamrishwa. Niwakaribisheni kwa kuzieleza kwa ufupi aya mbili zilizosomwa na msomaji wa Qur'ani. Makaribisho yake ni aya zile, aya ya 81 na aya ya 82 ya sura ya tatu, surati Ali Imran. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Zimesomwa kwa ujumla wake aya sita, tatu katika surati Ali Imran na tatu katika surati Al-Ahzab, lakini nimeambiwa niziseme kidogo zilizokuwa katika surati Ali Imran nilizozitaja anifan. Aya hizi kwa nini shekhe aliniamrisha niziseme? Ni katika aya zinazoonesha umuhimu na nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sambamba na hilo, na umuhimu wa kumshangilia, kumtangaza, kumtetea Mwalimu wa umma mtukufu wa darja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anamwambia Bwana Mtume sambamba na kutuambia sisi, kumbuka ewe Muhammad, na wakumbushe wafuasi wako pindi pale Mwenyezi Mungu alipofunga makubaliano na mitume wote kwamba kila mtume alipokuja kutekeleza amri ya Allah kuitangaza dini yake, alifunga naye mkataba huu: wallahi, kwa hakika nitawapeni kitabu muongozo na mafundisho yake, hekima zake, ili mukafanye kazi katika dunia ya kuwaongoza watu kupitia mafundisho hayo. Mukafanye kazi si kwa kutumia akili zenu, bali kwa kutumia miongozo ya maelekezo ya vitabu nitakavyowapa. Mkataba wa kwanza. Lakini mkataba wa pili alifunga nao mitume wote, aliwaambia kisha atakuja baada ya nyote, mitume wote atakuja baada yenu nyote, mtume mtukufu, hitimisho lenu nyote. Alitumia nakira hapo, ikiwa ni nakiratu at-ta'dhimi wat-tafkhim, lama ay thumma ja'akum rasulun, wala kusema thumma ja'akumur rasulu, haina maana ya ta'mim au adamu ta'rif. Huyu ni mtume wa aina yake, kwa kuonesha nafasi yake, ni mtume wa kipekee na ndiyo hitimisho lenu. Mkataba ni huu, la tu'minunna bihi wala tansurunna. Nyote, kila atakayebahatika kukutana naye mtume huyu atakapokuja, lazima mumuamini ninyi na wafuasi wenu, lakini lazima mupambane kumtangaza na kumtetea ninyi na wafuasi wenu. Baada ya makubaliano haya, amri hii, Mungu aliwauliza, sasa tunataka kufunga mkataba. Aaqarartum, hivi mupo tayari hili kulitekeleza, kumwamini Mtume Muhammad, kumtetea, kumtangaza? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, mumesaini kwenye hilo nililowapeni mkataba wangu huu ulio madhubuti. Ingekuwa mtaani na ingekuwa katika kiwanja kimoja, tungesema walishangilia. Qalu aqrarna, wote mitume walisema aqrarna, tumeridhia, tutamwamini na tutamtangaza Mtume Muhammad. Hii ni amri 81 Ali Imran. Mungu akufunga hapo, kwa kuwa mmeridhia, nataka museme wenyewe na musimame wenyewe. Qala fashhadu, ay ishhadu ala anfusikum wa ala umamikum. Nyinyi sasa mitume kuweni mashuhuda kwenu wenyewe kwenye mkataba huu, mashahidi muwe nyinyi wenyewe, lakini pia ninyi muwe ndiyo mashuhuda wa wafuasi wenu.
Kwamba kama kuna Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Nuhu, kila mmoja awe shahidi, kachukua mkataba wa kumwamini, kumtangaza, kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ninyi ndiyo muwe mashahidi wa wafuasi wenu. Na katika hili mkiwa mashahidi, wa ana maakum minashahidin, nami niko pamoja nanyi katika mashuhuda kwenye hili. Kuonesha uzito, nikae chini, sema nitasema mbili tu. Kuonesha uzito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tazama kilichofuatia baada ya hii. Wenyewe kama wanakuwa darasani kwenye aya hizi, habari zake ni ndefu sana, lakini kilichofunga hapa ni nini kwenye mkataba huu? Faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Yeyote, sio ninyi mitume mpaka wafuasi wenu, yoyote yule kwa zama zozote, imetumika man lilumum, yoyote atakayethubutu kupuuza kufanyia kazi mkataba huu baada ya masainiano haya, wote watakaopuuza hao ni mafasiki. Ufasiki kwa Kiswahili kizuri ni matusi, lakini hatuwezi kusema kwa lugha nyepesi ni wenye tabia za kinyama, yani umepoza kidogo ukitaka kulifasiri. Kwa hiyo atakayepuuza kumwamini Mtume Muhammad, kumtangaza Mtume Muhammad, kumnusuru Mtume Muhammad, faulaika humul fasiqun. Mitume walifunga mkataba na wakaamrishwa watu wao wawaambie na wawakabidhi jukumu hili. Ingekuwa maneno ya kawaida, kwa sababu maulidi ni kumueleza Mtume, basi Kiswahili cha chini chini tungesema maulidi yalisomwa mbinguni. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa.